Na niseme wazi hili, sipepesi macho, mimi ni muumini wa uwepo wa Tanganyika. Ili tuwe na usawa katika kulinda maslahi ya rasilimali zetu na watu wetu, lazima kuwe na Tanganyika. Wewe kateke Zanzibar, unafikiri baraza la wawakilishi litakuacha?
Ni kama dhambi kuzungumza masuala haya.
No, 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 no. Fuatilia taarifa Kisanga Nyalali Kamisha ya Warioba ikaja ikapiga msumari kabisa serikali ya Tanganyika. Utakuwaje haramu? Kama ni haramu, wamekamata wangapi Zanzibar baada ya kuanzisha taifa la Zanzibar? Unanielewa? Ndio ubwege ninaosema. Yaani muulize mtu kama unachukizwa. Mimi natamka tu kuwepo kwa Tanganyika. Marekebisho ya Zanzibar ya mwaka 2010 yameanzisha taifa la Zanzibar lenye kila kitu.
Na mtazamaji, tuelekee katika ukurasa wa wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika maarufu kwa jina la Tanganyika Law Society ama wengine wanaita TLS kwa kifupi chake. Wakili Mwabukusi anasema kwamba ni bora tutumie nguvu kubwa kulinda rasilimali za Tanganyika kuliko kubambika watu kesi za uhaini. Anasema ulinzi na usimamizi endelevu wa rasilimali za asili za Tanganyika ni suala la kufa na kupona. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zilizopitishwa na Bunge zinatambua mamlaka ya kudumu ya wananchi juu ya utajiri na rasilimali za asili. Hivyo ni wajibu wa kila chombo cha dola na kila Mtanzania kuhakikisha kuwa rasilimali hizi haziuzwi, hazinyonywi wala hazisimamiwi kwa njia inayodhuru taifa. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba sheria na ulinzi wa rasilimali za asili. Anasema sheria mbili za mwaka 2017 ndizo ngao kuu ya kulinda rasilimali za asili. Anasema jambo la kwanza, sheria ya umiliki wa kudumu wa rasilimali za taifa ya mwaka 2017, sheria namba 5 ya mwaka 2017, ambayo inatamka kwamba rasilimali zote za taifa ni mali ya kudumu ya wananchi wa Tanzania na zinashikiliwa na serikali kwa niaba yao. Anasema sheria inataka mikataba yoyote inayohusu rasilimali za taifa kuhakikisha faida kubwa inabaki kwa Watanzania na kwamba inatoa masharti kwamba migogoro yote kuhusu rasilimali za asili lazima isikilizwe ndani ya mahakama za Tanzania na sio mbele ya mabaraza ya usuluhishi ya nje. Jambo la pili, wakili Mwabukusi anasema sheria ya mapito ama mapitio na majadiliano upya ya masharti kandamizi 2017, sheria namba 6 ya mwaka 2017 ambayo inalipa bunge mamlaka ya kupitia na kujadili upya mikataba yenye masharti kandamizi ya kinyonyaji au yenye kwenda kinyume na maslahi ya taifa. Je, bunge tunalo la namna gani? Sheria inataka kuwepo kwa uwazi na uwajibikaji katika mazungumzo, usimamizi na utekelezaji wa mikataba inayohusu rasilimali za asili. Hivi hili la makaa ya mawe likiwahi kujadiliwa au kutangazwa wapi na nani aliyezuia serikali kununua hisa? Nadhani hapa anazungumzia jambo ambalo limezungumzwa jana usiku na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambaye amezungumza jambo hili la makaa ya mawe na mambo mengine. Lakini anauliza tena ama anahoji kwamba utoaji maamuzi kuhusu mgodi wa makaa ya mawe na uwekezaji. Katika mjadala wa sasa kuhusu uwekezaji kwenye mgodi wa makaa ya mawe, masharti haya ya kisheria lazima yawe mwongozo. Wakili Mwabukusi anasema uuzaji, upangishaji au uendeshaji wa rasilimali za taifa kwa bei ya dharau, bei ya serembua ni jambo lisilokubalika, lisilokubaliana na sheria na dhamira ya taifa. Anasema mkataba wowote kuhusu makaa ya mawe inapaswa kuwasilishwa hadharani na kupitiwa na Bunge, kuweka mbele maslahi ya Watanzania katika ajira, umiliki na uongezaji thamani. Anasema kuzuia vitendo vya kifisadi, usiri au uhamishaji holela wa rasilimali. Sema sheria iko wazi, rasilimali za taifa ni urithi wa kudumu wa Watanzania wa sasa na vizazi vijavyo.
Mikataba au vitendo vinavyokiuka misingi hii ni batili, havina mashiko ya kisheria na vinapingana na maslahi ya umma. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema, kwa msingi huo tunazitaka mamlaka husika kuweka wazi mikataba yote na makubaliano ya uwekezaji kuhusu makaa ya mawe na rasilimali nyingine, kupitia upya na kurekebisha mikataba inayokiuka maslahi ya taifa, kusimamia kwa uthabiti utekelezaji wa sheria namba 5 na namba 6 ya mwaka 2017 kama kinga ya mwisho ya kisheria dhidi ya unyonyaji na uporaji wa rasilimali. Mwisho, Wakili Mwabukusi anasema utajiri wa asili ndio uti wa mgongo wa uhuru wa Tanganyika. Kuulinda si hiari, bali ni jukumu la kikatiba, kisheria na kizalendo. BAK Mwabukusi. Baada ya andiko lake hili, baadhi ya wasomaji wake katika ukurasa huu wa Boniface Anyisire Mwabukusi akiwemo Yedadia Lukuba anasema wanamtandao wanatubananga na kutubagaza wakitumia vyombo. Ameeleza maoni yake mbalimbali hapa. Chazi Ruiza anasema nchi ambayo katiba na sheria ni mtu na matakwa yake na ana kinga ya kikatiba na kisheria zipo kumlinda yetu tu, alafu kuna maneno ya uongo uongo. Boazi Joshua anasema wahuni wametengeneza mazingira ya kujaza hofu jamii kwa kuteka, kuua na kupoteza ili wapate fursa ya kuvuruga mali na asili zetu. Watanganyika tumelala, Mungu aamshe mioyo yetu, atuondolee huu upofu tusije tukaangamia kabisa, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Matilio Raiza anasema wakina Baba Levo, rest in peace Tanganyika, ni bora tu bunge lifutwe, ni matumizi mabaya ya pesa kuwa na bunge la machawa. Duke Alex anasema yani hawa watu weupe kwanza huwa wanadharau sana, ni vichaa tu wanaowaona ni watu wa maana, pengine ni fikra za kibinafsi. Sam Mwandwi anasema bunge lipi hili la mama hadaiwi au anaupiga mwingi? Joseph Mbila anasema sasa kwa nini wanamwachia mtu kumiliki hisa kubwa kuliko serikali au kwa sababu wana mtandao? Given Ngowi anasema tulitegemea bunge litatuwakilishia, lakini wapi, kumbe sasa hakuna namna ya kuwa na bunge kama wapo kimaslahi yao. Omari Ari anasema Afrika bado tuna tatizo sugu la ulemavu wa fikra. Tumepewa uhuru wa kujitawala, lakini bado tulikuwa bado tunahitaji tuendelee kutawaliwa na wazungu kwa sababu bado hatujapata ukombozi wa fikra sahihi na kujitambua, kuelewa nini maana ya kiongozi, nini maana ya utawala. Maana ya uongozi ni kutambua, kuridhika, kuambiwa ukweli, uhalisia huonekana akili au machoni mwa watu na kuridhika kusema kweli, uhalisia huonekana ni mbaya. Hamisi Arfan anasema kaka, kwa woga na unyumbu huu tulionao kweli. Matiko Nyaikoba anasema sitaki kuamini hili bunge la hatuwezi kujadili suala la utekaji bunge. Godfrey Edward anasema hakika kabisa. Aswire Andrew anasema Boniface Anyisire Mwabukusi, hivi inawezekana siku tukikomboa nchi kuvunja mikataba ya mabepari bila kuwalipa? Lakini baadhi wengine pia wameendelea kutoa maoni yao mbalimbali katika ukurasa wake wa Facebook, ndugu Boniface Anyisire Mwabukusi. Lakini mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kupitia hapa kwenye comment selection kuhusiana na jambo hili ambalo ameliandika wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi akisema kwamba ni bora tutumie nguvu kubwa kulinda rasilimali za Tanganyika kuliko kubambika watu kesi za uhaini. Karibu.